Karibu weekend nyingine tena ya Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Michael Kashinde pamoja na Kinga Mkono, Molandi, Philip Nkini na Faustin, na hapo baadaye tutakuwa na Ally Kamwe kuweza kuzungumzia maswala tofauti tofauti hapa katika kipindi cha Kurasa za Mwisho. Tutakuwa tunadadavua nini ambavyo vipo katika magazeti yetu kwa siku hii ya leo na hata siku za nyuma zilizopita, na hata katika mitandao ya kijamii wanazungumzia vipi kuhusiana na mambo mengi. Na kubwa kwa haraka haraka tu nikiangalia katika magazeti ya leo, Mayele aitikisa Afrika, gazeti la Champion, ikiwa ni stori ya kwanza kabisa, na stori ya pili Brazil, Simba atangaza balaa zito, hiyo ikiwa ni katika gazeti la Champions kwa siku ya leo. Hapo baadaye basi tunaweza tukaungana na mwenzetu Ally Bakari ambaye naye atakuwepo katika meza za magazeti katika mitaa tofauti tofauti kuweza kuzungumzia nini ambacho mashabiki nao wanaangalia, mashabiki wanakifikiria katika michezo ifuatayo. Yanga kishua zaidi katika gazeti la Mwanasport, yaingia kwenye anga za wakubwa Afrika. Wameweka katika nani, kuna mahesabu yamepigwa wiki hii niliona ni kweli Yanga alikuwa sijui 20 na ngapi, sasa hivi iko 6 bora, sijui 6 bora, kwa maana kwamba kamshusha Simba
Sikafika finali.
Nafasi ya sita, ya tisa,
No, tisa, sio sita. Tisa.
9.
afu Simba nafasi ya 10.
Tisa, afu na Simba nafasi ya 10. Takwimu
Takwimu za nani?
Takwimu za watu gani? Kafu au wale wa ligi bora namba 5?
IFFS, International Football.
Sasa
Kwani kuna shida?
Tumeuliza tu tujue takwimu za nani.
Haya bwana, na mwaka 1993 Moshood Abiola
Ana kituo yombo nani Yombo hapo.
1993 Na mwaka Simba waliingia fainali Moshood Abiola.
Liga finali.
Natamka vizuri?
Moshood Abiola.
Moshood Abiola.
Fainali ya nini? Tuweke sawa kwanza hapo. Hiyo Moshood Abiola unapokuja kuitaja lazima useme Simba waliingia fainali gani?
Sikasema Moshood Abiola
Moshood Abiola.
Kafanyaje yani?
Abiola.
Kafanyaje?
ndo bingwa nusu finali.
Si ndio iko mashindano yanaitwa Abiola?
Hapana, hakuna mashindano yalikuwa yanaitwa Abiola.
Hamna mashindano ya Abiola.
Inaitwaje?
Yalikuwa mashindano ya CAF au kombe la CAF.
Kombe la CAF ilikuwa.
Kombe la CAF.
Yes.
Kama haya.
Ambapo baadaye kombe la CAF na kombe la washindi wakaungana tukapata shirikisho.
Yule Moshood katoka wapi?
Mashudi ni kama unavyo, yani kama sasa hivi unavyoona mashindano ya CAF yana mdhamini anaitwa Total.
Yaani kaingia vipi? Tota.
Yule ndo mdhamini wa mashindano. Ni sasa uite sasa Yanga ameingia finali ya Total. The same, yani sasa na kusema vile alikuwa mdhamini mashindano.
Kwa alikuwa ni mtu binafsi. Okay. Au unasemaje Kinga?
Anachosema nani Faustin ni kweli. Ni Abiola alikuwa tajiri wa Kinigeria, alikuwa na pesa zake. Nadhani ni miongoni mwa wafadhili wa kwanza wa mashindano ya Afrika. Na ndio maana jina lake lilikuwa kubwa sana wakati anatoa hizo pesa zake kudhamini mashindano yale. Japokuwa Simba alizikosa hapa.
Kwa yale mashindano mpaka sasa hivi anatamkwa Abiola ama mashindano ya CAF?
Mashindano ya CAF.
Ukienda Ulaya kabla hawajaungana na kuleta klabu bingwa Afrika, amini klabu bingwa Ulaya, kulikuwa na mashindano ambayo baadaye yalikuja kuunganishwa wakapata ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa hiyo huku kwetu kwenye mashindano haya tunazungumza, kulikuwa na mashindano ya kombe la CAF. Sawa? Alafu kulikuwa na mashindano kama siku inaitwa kombe la washindi, kombe la washindi Afrika.
Kombe la washindi. Kombe la washindi.
Sasa baadaye CAF akaamua wawe na tournament za aina mbili kubwa. Kuwe na hiyo ligi ya mabingwa, alafu ndio wakachukua ile kombe la CAF na kombe la washindi, yakaungana yakaja kutoa kombe la shirikisho Afrika.
Kombe la shirikisho.
Okay, haya basi ni ufafanuzi wake. Kwenye social media kuna mambo mengi bwana, wewe bwana, hapana bwana, wewe bwana umeshiriki kombe la
Mjadala mwingi sana.
Kwa hiyo sio sahihi kuliita kombe la Abiola,
Abiola, na walikuwa wanacheza home and away
Ilikuwa vile
Hivyo hivyo kama
Kama kawaida.
vile kama sasa hivi.
mfumo kama unavyoenda sasa hivi.
Kwa kule Simba akafanyaje?
Simba
Simba alitoka sare 0-0
Mambo yakawa hapa sasa.
akaja hapa.
Cote d'Ivoire, hapa akaja akafungwa goli 2-2.
2-0.
Mzee Mwinyi akasema kichwa cha mwenda wazimu.
Kwa hiyo bwana Philip bwana arekebishe, sio kombe la Abiola, weka CAF.
Yes, na ndio usemi ukaanza kutoka hapo mwaka 93.
kombe la CAF.
Mimi napenda kweli yani kutamka
Na katika hilo ilikuwa juzi, Rais wa TFF amesema kwamba kama kombe lilikuja kuchukuliwa hapa, basi ni wakati wetu kwenda kulichukua kwao.
kuliacha.
Kwa hiyo kombe lile lile
Kwa mujibu wa rais wa TFF naye amefafanua ni hivyo.
Ni kombe limebadilika kwa sababu
Jina
Alisema
lile lilikuwa
limebadilika.
ni timu Yanga inakuwa timu ya pili ya Tanzania kuingia fainali ya michuano ya CAF.
kucheza fainali.
lakini akaongeza kama
Kuna watu hawataki
Unajua?
wale Stella Abidjan walikuja kulichukua kombe hapa, basi ni wakati
kuzisikia hizo kauli. Kuna watu hawataki kuzisikia hizo kauli.
Hawataki kwa
wa Tanzania kwa maana kupitia Yanga Kwenda kuchukua kombe la shirikisho nje ya Tanzania.
Unajua hii Philip, unajua inanikumbusha kwenye kama ligi kuu ya England, Premier League. Mwanzo ilikuwa inaitwa nani, First Division League. Wakati huo Liverpool imetawala sana. Baadaye ilivyobadilishwa mfumo mwaka 92, Manchester ikatawala miaka ngapi ikachukua ubingwa yeye kwenye Premier League. Kwa hiyo Liverpool akawa hajawahi kuchukua ubingwa kwenye Premier League, lakini ana mataji 18, ana mataji 18. Manchester akawa anafukuza kuifikia rekodi ya Liverpool, akaja akaipita akawa na mataji 20.
Taji 20.
Kwa hiyo Liverpool mwishoni mwaka 2000 na ngapi alipochukua tena ubingwa akawa na taji lake la kwanza la Premier League, lakini ni la 19 kwa ujumla.
La 19
Kwa hiyo ndio hii kama mashindano ya unayosema ya Abiola na hii ya kombe la shirikisho leo tunazungumza.
Wiki hii Azam tulitembelewa na mama, ulimliona eh? Mama Samia.
Tuliona, yes.
Na moja pointi ya damdamu, 10 damdamu.
Dam dam.
Moja pointi alizungumzia kuhusiana na magoli. Kiwango kimepanda eh?
20 ile.
Milioni 20 kwa goli. Lakini sasa goli lenyewe ni kwamba sio kufungwa.
ni kushinda
Tuwekane sawa. Sio Yanga walikopoa wapo. Tunaweka sawa. Sio yani umefungwa 3-2
2-1.
2-1
ukasema haya magoli yangu mawili haya
nalipa
Nachukua mzigo.
nachukua mzigo.
Lazima uibuke na ushindi.
Lazima uibuke na ushindi.
Mtego.
Mtego eh?
No mtego.
Kwa hiyo ina maana ikiwa 3-2 Yanga kashinda magoli yake yote matatu anachukua.
Matatu
Anachukua 60 hiyo.
Sasa nafikiri umetoa ufafanuzi mzuri kwa sababu mimi naishi sana Uswahilini, naenda kwenye viwanja vya Uswahilini.
ana 60 yake.
Kuna utata mwingi sana.
Watu sio tuka
Wengine wanaamini ya kwamba amemaanisha ya kwamba lile goli la mwisho, yaani ikiwa 3-2 lile goli la tatu ndo analolilipa, lakini kumbe ni tofauti sasa.
kama zilivyo katika stage za huko.
Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kuwafafanulia watu, sababu kuna mtu mmoja kwenye ligi aliambia ni shabiki wa timu yake, akamwambia bwana lile goli la ushindi. Kwa hiyo akawa anatoa hela kwenye lile goli moja tu lile la mwisho, Ile la ushindi.
la ushindi.
Kwa hiyo ina maana wakishinda 4 4 4 3 anatoa kwenye lile goli moja lile la 4.
Goli la mwisho.
Huyo nani tena huyo?
Hayupo ale shabiki wa Mbeya City mmoja hivi.
Na
Unasikia? Kwa hiyo yani ile sasa nafikiri ni tofauti na hii ambayo rais ameiweka.
sasa tofauti ni ipi? Mwanzo ilikuwa ukifunga goli unapata kiasi cha fedha ambacho mheshimiwa alikuwa ameahidi milioni 5, milioni 10 unapata. Sasa hivi scenario ni tofauti, sio kufunga goli, ni kushinda mechi.
Mwanzoni
Ugumu uko wapi sasa hivi? Kuna tofauti yote
ilikuwa kila goli unaloshinda. Haijalishi umefungwa. Kwa hiyo unaweza Yanga akafungwa 2-1, lakini ile moja yake ana hela yake.
Akachukua 5.
Sijui unanielewa. Lakini sasa hivi ushindi. Yaani umefungwa 4-2, hakuna kitu hapo. Sawa, lakini umeshinda 4-2, zile nne zako unazidisha mara 20 hapo.
Kifupi tuseme ni vigezo na nini
Na masharti kuzingatiwa.
na masharti kuzingatiwa.
na masharti kuzingatiwa eh?
Lakini pia ni
Kila stage inabadilika eh? Ndo kama hivi tuseme hivyo.
Yeah, of course inabadilika.
Lakini Filipo, usiishie kwenye magoli tu. Mama ameenda mbali, ametoa usafiri kwa Yanga, kuwatoa hapa kuwapeleka.
Sasa inakuwa sare.
Hamna hela hapo.
Sasa sare aina ipi sasa?
Sare hujafunga goli,
si hujashinda?
Sare hapa mbili. Inategemea sare.
Hajashinda hata sala ya magoli.
Kama ulivyosema wewe ni
Sare aina ipi?
Hata ya magoli.
mtego. Sare ya 2-2.
Sasa itakuwaje sasa?
Na bado mechi si bado? Kwa sababu mechi hizi ziko mbili unajua.
hujashinda.
Kuna mechi inachezwa hapa na mechi inachezwa Algiers.
Wewe uelewe.
Kwa hiyo hapa mtu katoa sare labda 2-2. Kwa hiyo mzigo atakosa, si anapiga kwa sababu hawajafungwa au atapewa nusu 10.
No, Philip, no, ujeni nikwambie kitu moja.
Kama tumesema goli la ushindi.
Kauli ya mheshimiwa ilikuwa ni ushinde
Philip.
Goli la ushindi.
mechi, si ndio? Kama ni sare maanake hujashinda, si ndio?
Hakuna, hujashinda.
Okay.
Ama
Lakini sasa Philip kuna kitu kaongea sawa. Kazungumzia sare sio suluhu. Ina maana sare huenda ikawa ni 2-2 au 3-3 1-1.
ni 2-2, sawa, lakini hujashinda.
Je,
Pointi kama pointi ni ushindi.
point anayo.
Pointi ni ushindi.
Point ipo ya Philip kwamba je, ikitokea ni sare ya 2-2 ama 1-1, mzigo utatoka ama utoki?
Toki.
Hautoki.
Sasa mwisho wa siku inakuwa sio sawa.
Sasa kivipi?
Nyinyi
Hawa wanafanya
Sio sawa vipi hajashinda?
Sikiliza, nani?
kile sasa hajafungwa.
Molandi, mimi point moja ambayo nitakuelewa ni hii tu.
Hujashinda.
Kwa hiyo mantiki unayozungumza. Endapo Yanga akatoka hapa sare ya 2-2. Sawa, mechi ikae.
Ndio.
Raundi ya kwanza imeisha.
imeisha.
Tunaenda kwenye marudiano. Nako kule wakatoka 2-2, wanaingia kwenye matuta. Pale mambo yanakuwaje? Labda swali liwe hapo.
Yaani mara nyingi kwenye hela za hivyo mimi najua kwenye matuta hazina.
Hela hizo zipo.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo hapo sasa, kwa hiyo kiufupi
Yaani iko hivi kinachoangaliwa kwa Yanga. Yaani jinsi ile kauli mimi nilivyoisikia.
Kashi.
Ni goli la nini?
La ushindi.
Tuchukulie lile goli la ushindi.
La ushindi.
Sasa kama ni goli la ushindi ina maana 2-1, si ndio? Ile goli la pili ulilofunga.
Ndio goli la ushindi. Sawa. Umeenda away, umetoka bila bila, huku si ulishashinda. Unalolipwa ni hili moja tu la huku. Kule hatuwezi kukulipa bila bila, tunakulipa nini sasa?
Hauwezi kuchukua japokuwa umechukua ubingwa lakini
Kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni lile goli ambalo ulifunga likakupa ushindi kwenye
Mkinizi.
Okay, tutaendelea baadaye.
hiyo mechi.
Ally Kamwe atakuja, tutaendelea baadaye. Manake walifika alfajiri tayari vitu vimesha zungumzwa na hata sijaona wakisema asante. Sijui labda sasa ligi, kwa hiyo ligi inaisha lini?
Atakuja kusemea hapa.
Kuna michezo imepelekwa
Ligi ya Tanzania
Ligi imesogezwa mbele nafikiri mpaka finali.
mbele.
Mpaka finali ya Yanga SC.
Fainali ambayo tarehe 3.
Hivi inatakiwa kikanuni, inatakiwa michezo ya ligi iishe
afu ndio ije finali.
Ndio ije finali, ndio
alafu ndio ije ASFC.
Finali ya
maki misimu yote inakuwa ni hivyo kwamba huwa inamalizika kwanza ligi afu inamalizika ni finali.
Lakini je, ni mazoea au ni kanuni iko hivyo?
Ndio nilisema
Ni mazoea.
Ni mazoea tu, sio lazima.
Ni mazoea.
Sio lazima.
sio lazima.
Sio.
Kwa hiyo tunaweza tukaanza ASFC fine.
Inawezekana.
Ligi kuu ya England wenyewe ni kanuni kabisa ya kwamba FA huwa inakuwa mwishoni. Namaliza ligi alafu wiki moja baada
Hii kanuni yetu inasemaje? FA ya kwetu.
No, mimi nimekuuliza kanuni nikimaanisha kwamba kuisha kwa ligi yetu na kuendelea kwa mashindano ya kimataifa. Ndicho nilichokuwa naongea, lakini kwa hapa nadhani ni kanuni kwa sababu FA inafanyika mara baada ya ligi kumalizika. Finali ya FA.
Na Philip, kuna kitu nilitamani tushirikishane. Kuna mmoja wa wadau ama shabiki wa Yanga kutoka mkoani Tabora jana alileta hoja kwamba kwenye ule usafiri wa ndege, tunarejea nyuma kidogo samahani, wa Yanga kuwepo na utaratibu ambao utawezesha mashabiki kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kwenda kwenye mechi ya mkondo wa pili.
ule wa Yanga sasa.
Kwanza ndege yenyewe inaondoka lini?
Sasa hapo wakati kabla hatujaanza kipindi tulizungumza kuondoka kwa ndege na
Kuondoka kwa ndege.
Kusubiriwa kwa wachezaji.
kikosi cha Yanga kuondoka, kitaondoka na ndege hiyo ama kitawahi kwenda kuzoea mazingira ya mchezo.
Mimi
Kwanza
Hapo nyinyi mnalionaje?
Sasa tutamuuliza Kamwe
hapo mimi nadhani hapo
Kamwe, kwa sababu yupo.
yupo kuhusiana na siku ya kuondoka, alafu
Hilo swala la kuondoka.
lakini
tunalinganisha kwamba
Watatoboa hali ya hewa.
hali ya hewa. Mi kwa namna ambavyo research yangu nilofanya katika mashindano yani Yanga ndani ya siku 4 lazima wawepo eneo la tukio. Tuanze kuhesabu tarehe 28, 28, 29, 30, 31, mwezi huu una siku 31. Mechi ni tarehe 3.
Tarehe 3
Sijui 3 1 ya pili
Hiyo mechi ya pili ya kwanza.
ya pili.
ni 3, siku 8.
Okay.
Kwa hiyo Yanga possibly hapo kuondoka ni tarehe 29 ama 30.
Sasa kama wanaondoka hivyo, maana yake wanaondoka na ndege hii ambayo wameahidiwa ama
Sasa ndio swali linaanza.
hilo tunasubiri kama alivyosema Philip, tunamsubiri
wanaondoka na usafiri wao binafsi. Ally Kamwe.
Kamwe.
Kamwe kwa sababu
Okay. Gazeti la Mwana Sports kama ambavyo nimekushuhudia, nimekuambia hapo awali, ina picha ya Yanga wakiwa Yanga kishua zaidi yaingia kwenye anga za wakubwa Afrika. Bilioni 4.7 dau la ubingwa, Yanga itavuna mkwanja huo kama itabeba taji hilo. Wale mashindano yale makubwa yale ya Champions ni 9, bilioni 9.
9.
9. Okay. Yule beki Mayele sio mtu wa kawaida.
Lesile.
Aliomba sabu kabisa.
Hivi alitoka.
Ndio anasema kazi na umri.
Aliomba kocha akamwambia endelea kubaki huko.
Aliomba.
Kazi na umri.
Kazi kapima umri. Kapima umri twende.
Okay, basi tutamkaribisha Ally Kamwe hivi punde.
yes, ila kuna Philip, kuna mtu amenitumia message hapa kuweka nani sawa, kumbukumbu sawa, anasema ule usafiri sio wa Yanga, ni usafiri wa serikali.
Mambo sawa.
Huyu anatuvuruga.
Yaani kuna lakini sasa usafiri ni wa serikali anasema, sio
Lakini si wamepewa Yanga?
Kweli kweli.
wa Yanga, ndege ya serikali.
Lakini hata Thomas alisema hivyo kwamba serikali wanatoa ndege ama kwamba
Ndege ya serikali lakini
Kuna kauli hapa nani Philip alisema Yanga, usafiri wa Yanga. Kwa hiyo nafikiri ndo kakumbuka labda akasema
ndio wao wanautumia.
Ngoja tumweke sawa.
usafiri ni wa serikali.
Ngoja tumweke sawa.
Sasa wanaweka sawa mimi au huyo alotuma message?
Wewe na huyo aliyokutumia
Huyo alotuma message.
Sasa
Huyu aliyotuma message.
message.
mimi kuleta ujumbe hapa ni shida jamani.
Ujumbe wako nao utakiwa ujadili vizuri.
Labda tumweke sawa.
Rais alipotoa ndege amewapa ndege nani? Yanga,
Yanga.
Yanga.
si ndio? Yanga waliopewa ndege, wakishapewa ile ndege, si wenyewe ndio wamepewa?
Yeah.
Ndio
Kwa
Kwa muda.
anamiliki.
hajapewa shabiki. Yaani Yanga leo wakisema wachezaji wetu tu ndio wanawahi kuondoka na hii ndege, rais hawezi kuwapangia tena kwamba bana ingizeni na mashabiki sio na ule ni uamuzi wao.
Na hata yule aliyosema kuhusiana na utaratibu wa mashabiki ambao walikuwa wanataka kusema ndugu yangu hapa. Yanga nafikiri watu wao wanajua, si ndio? Utaratibu wa watu wetu tunahitaji waende ni hawa, sawa. Kama kutoka kuna watu wachache kutoka serikalini, kutoka TFF na nini, ndo wale ambao wataondoka nao. Kwa huyo sisi tunajua kabisa kwamba Yanga hawana ndege. Ndege ni ya serikali.
Atakuwa ameelewa kwa sababu anafuatilia kipindi.
Sawa.
Kwa Philip ashaelewa tayari.
Gazeti la Tanzania Leo.
Wao Champion wameandika baada ya kukiwasha Mayele aitikisa Afrika, striker Msaus kumrithi vigogo wa haha kumbakisha. Na anamaliza anasema Waarabu watuma ofa ya kufuru Jangwani.
Champion.
Mayele huyo. Afrika imezizima, Afrika imezizima, lakini Waarabu wametuma ofa.
Miquissone.
Sio tukafanyaje?
Mbona kama unatuhamisha?
Yes.
Yaani Mayele kwa performance yake katika msimu huu, msimu uliopita na msimu huu kwenye mashindano ya Afrika, yuko sokoni kweli.
Anatuhamisha.
Ni mchezaji ambaye yuko sokoni na anastahili kupata hizo taarifa zinazotoka, zinastahili kwa sababu ya kiwango chake alichokionyesha kwenye mashindano.
Na hata
Ana magoli 5, ana assist za kutosha na anaweza
Na bado ana nafasi ya kuwa mfungaji bora.
Na magoli 6.
akafunga magoli 6,
Ana magoli 6. Ana
magoli sita
magoli
magoli 6.
sana sana haraka ametofuta kidogo na wako
6, yes. Kwa hiyo
Ranga Chivaviro.
sana na sawa, wote wana 6-6.
Wako sawa na yule nani wa Marumo Gallants, wote wana magoli 6.
unaona, kwa hiyo
Kwa samani kwa kukatisha Bwana Kinga.
mena naam.
Magoli 6 wako wawili, na
Na assist kama 3.
Magoli 6 kwa wawili.
6 6 5, kuna mtu ana 5 afu 4 4.
Lakini
No, hapana, walikuwa na tano tano wote wawili wale. Afu wote wakapanda wote kwenye
Wawili nao 5 5 na 4
Wakapanda.
4 4.
4. Wale si ndio wanaingia katika tuzo zile za Afrika.
Za nini?
Kwa mfano kama Samatta kipindi kile.
Samatta aliingia kwa ubora wake tu, zaidi ya
Kwa bora wake.
Sio
magoli,
Yaani mchezaji bora,
kufunga.
sio ufungaji bora.
zaidi top 10 magoli.
Hizo ni tofauti.
Mchezaji bora.
Lakini ukiweka na
Mimi Philip ninachokiona tukiweka sawa, mimi siamini kama Mayele atamiss kwenye hiyo tuzo bora ya mchezaji bora wa Afrika.
Anaweza jina yake likatajwa
Kwanza ukiangalia na magoli mengine ya huku
Siamini mimi kwa ubinafsi wangu. Yaani performance yake ni ya juu sana.
hata kama hayatahesabika yale. Yale yalikuwa mangapi au manne?
Yepi?
Yale timu ya nani Soma
Zarani sijui nani.
Zarani yale.
Zaharani
Of course wanaanza kuhesabu hatua ya
Robo finali.
Makundi.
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 Makundi wanaanza kuhesabu makundi mpaka
Wanaanza kuhesabu hatua ya makundi. Kwa hiyo kwenye hatua ya makundi mpaka sasa Mayele na magoli 6 akilingana na yule mshambuliaji wa Marumo Gallants, wote magoli 6.
Ranga Chivaviro.
Lakini advantage ya Mayele bado yupo kwenye mashindano.
Yeah.
Yule mwenzake tayari
Kwa hapo Mayele anahitaji
Ametoka.
ameaga.
angalau goli moja.
Moja tu.
Hata assist zenyewe zinaweza kumuongezea point.
Assist za Mayele ni nyingi. Mayele ana assist 3 sasa hivi.
ana assist tatu wetu
Kwa hiyo zinaweza kumuongezea point kwa sababu anakuwa anaziangalia vile dakika alizocheza, amechangia kiasi gani kwenye timu kutengeneza magoli na kufunga. Kwa hiyo
Ni soko zuri.
lakini
Tunachoshukuru Mayele yuko sokoni. Yaani sio tu yuko sokoni, ni bidhaa adimu kwa sasa hivi.
of course unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo kitu nikike sawa kidogo Philip. Unajua kuhusiana nini kuzungumza sema washambuliaji kwa hii kombe la shirikisho kwa sasa hivi kuzungumzia. Kwa hamna ambaye striker anaimbwa kwa sasa hivi kama Mayele. Yaani liko wazi kabisa. Ni mchezaji ambaye yuko yani yuko sokoni. Yaani ni swala la muda tu. Yaani
Baleke aimbwe.
Shirikisho amesema.
Ashirikishe. Najua Baleke. Baleke ana magoli mangapi?
Baleke ana magoli 3
magoli matatu kwenye ligi.
Kwenye nani? Kwenye mashindano.
Kwenye mashindano ya CAF. Safi. Basi hapo baadaye tutazungumza na Ally Kamwe na hata Ally Bakari ambaye yeye yupo huko mtaani kuweza kufuatilia katika magazeti tofauti. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutarejea na Ally Kamwe.
Anakuja na songi. Ah, sasa Yanga.
Hapo ndivyo kama hivyo mwenzetu Ally Bakari yeye yupo mtaani. Tutaungana naye. Bruno achonganishwa na Firi kwenye usajili. Ni katika gazeti la Mwananchi. Na Yanga mabilionea wapya Tanzania, ikiwa ni ile 4.7 bilioni. Ally Kamwe, karibu sana Ally Kamwe katika kurasa za mwisho. Hongera sana kwa kufika hatua ya fainali. Na Ally Kamwe anakuja kwa mbwembwe. Ni
Woo! Bana. Mama zuri leo Filipo.
ndio ubingwa. Naona
Woo! Ah.
babu anataka nisimame na mimi.
Simama kidogo, wewe tucheze kidogo babu.
Naonekana Yanga.
Ah, sikucheza tu babu. Ha. Leta vitu. Woo!
Kaa hapo, kaa hapo, karibu sana.
Ah.
Kaa hapo.
Bwana, hamtaki kuinuka. Bwana, kabla sijakaa, hichi kipindi cha Kurasa za Mwisho.
Ulikuwa producer.
Kwanza acha masuala ya kazi ya Azam. Ni kipindi ambacho kimenipa ushirikiano mkubwa sana kwenye kazi yangu. Kwa hiyo hichi kipindi kina deserve zawadi. Yaani mabingwa tuna deserve zawadi.
Zawadi ya muziki.
Hii muziki nimeingia nayo. Unajua binadamu tumeumbwa kusahau.
Usije ukatupa jezi hapa tukavaa.
Binadamu tumeumbwa kusahau. Kwa lazima nikiingia nikumbushe watu kwamba sisi tunaoingia ndo mabingwa hao.
Champion. Champion, sawa sawa.
Producer, naomba zawadi yangu kwa ajili ya Kurasa za Mwisho hapa. Naomba zawadi yangu, zawadi kwanza Filipo, upate zawadi kwanza.
Hebu niambie kwanza wakati tukizungumza sawa, sawa. Sawa, sisi zinakuja.
Producer, naomba zawadi yangu kwa ajili ya kipindi.
Haya, wakati anaenda kuchukua zawadi. Unajua eti nimekuja kuona kwamba Yanga kila wanapokwenda, Yanga kila wanapokwenda wanatoa zawadi. Kule nimeona kwenye unanipa mimi
Maneno mengi kaka, punguza maneno. Hii ni special kwa ajili ya kipindi cha Kurasa za Mwisho.
Kurasa za mwisho.
Nimewaletea machampion mara 29, mabingwa. Tumewaletea zawadi yenu. Sasa leo tunafanya namna hii.
Sasa unatuzibia magazeti bwana.
Utayatoa, tutayatoa.
Unatuzibia magazeti.
Magazeti yote yameandika kuhusu hili. Lete maneno sasa. Lete maneno sasa.
Haya, kuna vitu vingi sana vimetokea hapa. Kwanza kauli ya mama mnaichukuliaje? Maana
Kwanza kabla ya mama, kwa kuna mjadala hapa kuhusu Moshood Abiola. Na Moshood Abiola, na nafikiri bwana Faustin ametoa kidogo. Kuna mambo kidogo nilikuwa nataka nimweke sawa.
Anakusikia.
Moshood Abiola lile lilikuwa ni kombe rasmi. Unajua shida hapa, hauwezi kumtofautisha Moshood Abiola na lile kombe la CAF kwa sababu ya naming rights. Kwa mfano, tuna kombe sasa hivi hapa la Azam Sports Federation Cup. Sio kombe la Azam, ni naming rights ya kombe la Federation. Ndio linaitwa Azam Sport Federation Cup. Umeelewa Philip? Kwa hiyo hauwezi kumtoa bwana Moshood na hela zake na lile kombe la CAF. Yeye ndio alipata naming rights. Kwa hiyo ni Moshood Abiola Cup. Lakini ilikuwa ni kombe la Sasa huwezi ukamtoa ukasema ile kombe alipo, lipo 93.
CAF.
Moshood Abiola Cup naming rights kama unavyoona Emirates FA Cup, Emirates wamedhamini FA Cup, wamepewa naming rights. Kwa hiyo Moshood Abiola ni kombe rasmi bwana Filipo. Faustin alikuwa anataka kuyumbisha hapa. Ni kombe rasmi na bwana Moshood ndio lilikuwa analidhamini na akapewa naming rights. Jambo la pili ambalo bwana huyu tumweke sawa, anazungumza kuhusu kubadilisha majina, akatoa mfano kwamba huyu Faustin kwamba ligi ya mabingwa ilikuwa inaitwa Klabu Bingwa, sijui wakajoin baadaye.
Bwana nani? Faustin. Washindi.
No, that's wrong pia.
Ligi ya mabingwa ilibadilishwa jina.
Ikawa
Ilikuwa inaitwa Club Bingwa, baadaye ikaitwa Champions League. Na kwa nini ilikuwa Champions League? Kwa sababu ya modality. Hayatou alikuja akaintroduce, alisema alikopi ile formality ya UEFA akaileta hapa.
Ya Euro.
Pakaa sasa pana ligi sasa ambayo inaplay kwenye group, mnakwenda kucheza kwenye group, mnakwenda kwenye zile playoffs za 16, quarter final mpaka, na ndio mara ya kwanza kwenye historia, nafikiri kwa mwaka 77 kama sikosei. Mara ya kwanza kwenye historia timu zinazoshiriki zikawa zinapewa fedha. Yaani timu zinazoshiriki zinapewa fedha za kujiandaa. Ndio maana ikaitwa Champions League. Champions League maana yake walikuwa wanaiongezea hadhi na thamani hayo mashindano. Hapakuwa kuna join hapa. Join ni masuala ya Mashood Abiola kule. Kwa hiyo tunaposema Yanga ni timu ya kwanza kucheza fainali ya CAF Confederation Cup, tunamaanisha ni timu ya kwanza kweli. Haiwezi kuwa timu ya pili wakati Yanga haikushiriki Mashood Abiola. Na hilo kombe halipo, lishafutwa.
Haikufika.
Sasa unataja historia unalazimisha au unaingizaje huko kati haipo?
Ilifutwa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana Yanga, kwa hiyo maana nyinyi hamshiriki mashuhuri ya Viola, si ndio?
Hawa washiriki Mashood Abiola.
Mashuhuri hilo lishafutwa, yani halipo.
Yanga haishiriki Mashood Abiola. Yanga kwa sababu ile kombe lilifutwa, ikaunganishwa, ikatengenezwa.
Ilikuwa ni kombe dogo dogo ambalo bingwa anapewa pakti ya tende na maziwa. Kwenye kujiandaa kwanza bwana,
Acha wale yako wali.
kama Champions League ndio mara ya kwanza watu waliintroduce fedha. Maana yake huku nyuma huku.
Ndo Mashood alianza kwa introduce pesa.
Sasa washiriki mlikuwa mpewi hela.
Bingwa alikuwa anapewa hela, ndo alianza.
Bingwa sio hela kwa sababu kufuatilia. Nenda kwenye historia, alikuwa anapewa pakti ya tende na maziwa. Bana, fuatilieni historia. Mashuti 93 haya. Nyinyi bana, nyinyi wazee mlikuwa wakubwa. Tumecheza na Stella hapa, mlipewa nini uwanjani mvenda? Si mlikuwa waandishi 93.
Timu si ilifungwa?
Ilipewa nini?
Timu ilifungwa?
Kwa hiyo washindi pili mmeopoa kitu.
Timu ilifungwa.
Washindi wa pili kwa sasa hivi ni 1.9 billion.
Hizi hela ndo zimeanza sasa hivi hapa katikati.
Zimeenda sasa hivi.
Na sio hela tu, na medali.
Na medali.
Na medali. Okay. Kwa hiyo mna uhakika.
Naona hata wakati ule medali zilikuwa hazitoki vile vile.
Kwa maana medali ziko stoki.
Yaani mpaka sasa hizi Yanga tuna uhakika wa medali ya CAF mpaka sasa hivi. Sema hatujui ya kwanza au ya pili. Ila guarantee mechi ikiisha hatuambiwi ondokeni.
Hiyo haina ubishi.
Kaeni pale subiri utaratibu. Unajua kuna ile subiri utaratibu ile. Lakini kuna watu mechi imeisha kwao.
Okay. Mnajisikiaje kufika fainali na kwenda katika mechi dhidi ya Algiers?
Ni jambo la kihistoria kwenye klabu yetu. Ni mara ya kwanza kabisa Young Africans, klabu yenye miaka zaidi ya 80, inaipata fainali ya CAF kwa maana ya Confederation Cup. Na kwa upande wa viongozi sisi tupo kama, unajua uongozi ni title, lakini na sisi ni wanachama, ni washabiki wa Young Africans. Vile ambavyo mshabiki wetu anajisikia ndivyo ambavyo pia viongozi wa Young Africans wanajisikia sasa hivi, kwa maana ya kuona tumefikia yale malengo makubwa ambayo tulikuwa tunajiwekea kufika kwenye hatua kubwa hii michuano. Ni achievement ambayo kwa watu wanaweza kuiona kama imekuja tu out of from nowhere, imeibuka tu. Lakini kwa namna ambavyo Yanga ilikuwa inajiandaa miaka minne nyuma, Yanga inajitafuta, inafanya transformation yake ya uongozi. Unajua Yanga haikuanza kujenga tu timu, ilianza kwanza kujenga muundo wa kuiongoza hiyo timu. Alafu baadaye ndio ikaanza kufanya reshuffle ya kikosi. Kwa hiyo unaona kuna mchakato ulipita ambao kwa picha ya nje huu mchakato haupeleki Yanga kokote. Lakini sasa hivi mafanikio yalivyokuja, it's easy watu kunotice kwamba okay, kumbe wakati Yanga kipindi kile unasikia sio wanaichukua Sevilla, wanafanya nao vikao, wanabadilisha hiki, wanafanya hiki, kumbe kuna kitu walikuwa wanakielekea kwenda kitafuta. Kwa hiyo ni achievement kubwa na tuko proud nayo, lakini kauli yangu imesalia kuwa ile ile kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans. Hii ni hatua, sio achievement. Hichi tunakubaliana kabisa. Hii ni hatua tumepiga, hatua kubwa. Lakini hatuwezi mwisho wa siku tukawa kama ndugu zetu wa Madunduka mnaanza kuwa proud na kucheza final. Hii ni hatua na historia tukumbuka kufika finali. Achievement ni ubingwa. Kwa sisi Yanga Confederation msimu huu tunachokitafuta Philip ni uchampioni. Sasa hivi tunajivunia hatua tuliyopiga. Lakini achievement kubwa ambayo itakumbukwa vizazi na vizazi bila kuwepo na mijadala ni uchampioni. Ikifika mwaka 2040 na ngapi huko 70 na ngapi utakibishabishana sana, mnawapeleka pale Jangwani. Mnafungua kabati mnalitoa lile. Bana, huu mwaka 2023 Yanga alichukua kombe la Afrika. Inakuwa hamna. Sio saizi masuala ya Mashood Abiola, mtu anazungumza lakini hana reference. Picha yenyewe ukitafuta unatoa picha mtu kaibeba bendera. Wewe kweli mpira unachezwa vile Philip?
Okay.
Alafu una mjadala Mashood Abiola hutaki.
Timu inaondoka lini? Timu inaondoka lini?
Shekhe, timu kwanza leo iko Singida.
Kesho mechi.
Tuna mechi muhimu kweli kweli.
Kesho.
Yaani tuna mechi muhimu ya nusu fainali ya Azam Sports Federation
Nusu finali.
Kesho.
kuelekea fainali. Mechi inapigwa kesho, yes. Kwa hiyo sasa hii focus yetu Filipo kwa tudili na huu mchezo wa kesho.
Wa kesho.
Hatuwezi kukaa hapa tukaanza kuambia mashabiki timu inaondoka lini. Tarehe maana mechi ni tarehe 3 marudiano.
Si ni kuchombeza tu.
Wakati tuna mechi hapa muhimu ya nusu fainali. Hii mechi muhimu kweli kweli kwa sababu tunataka tutetea mataji yetu ambayo tumeyachukua. Kwa hiyo tunataka tuchukue hili kombe la Azam Sports Federation. Mungu amesaidia, fainali kuna kibonde mwingine katangulia kule. Kwa hiyo tukimaliza mechi ngumu ya kesho dhidi ya Singida, mimi niwapa watu mfano, niwaambie na nyinyi wachambuzi mtanisaidia.
Kwa hiyo mwenye kombe lake katangulia kibonde.
Kipimo, unajua hii nchi ina timu kubwa mbili. Sisi Yanga na hawa Makolo wanafuatia.
Tatu.
Simba.
Mbili.
Tatu.
Simba timu kubwa mbili.
Timu kubwa mbili, hata siasa mbili.
Yanga, Simba, Azam.
Ukitaka kujua katika hizo timu kubwa mbili, moja ina shida utapoanza kuwa mpinzani na Azam. Yaani ukiona umeanza kuwa mpinzani wa Azam, ujue wewe una shida. Sasa Makolo fuatilia, Azam kapiga mara 4 sio msimu huu. Sisi tumemkanda Azam vizuri tu. Kila anapokuja ajitumwaga, ajitumwa tunakanda. Akijitumua tunakanda. Kolo kipimo chake cha ubovu ni hapa alipoanza competition ya nguvu, competition ya jasho na damu na Azam FC. Kwa hiyo ilipokuja hii tukajua sasa hizi timu ndogo mbili zimeungana hapa kutu challenge kwenye uchampion. Wameshindwa kwenye ligi, wamechallengeana wenyewe, mdogo mmoja kaja fainali. Yanga mechi ngumu ni hii hapa ya kesho. Sababu Singida wana watu. Tukimfunga Singida, fainali ni hii.
Okay, tutaongea vizuri hayo.
Nimetaja Azam pia utaki.
Tutaongea. Tuko hewani, tuko na Gerson Msigwa. Msigwa msemaji, msemaji.
Ehe, ufafanuzi wa tatu huo. Nataka mtupunguzie hela hapa. Nilisikia mnatupunguzia hela hapa.
No,
Hatujapunguza hela sisi.
Mlikuwa mnapunguza mnasema su.
tupo tunajaribu. Habari ya wakati huu Gerson?
Chungulia.
Salama kabisa, habari za Dar es Salaam.
Salama. Tunaamini kabisa kabisa umekuwa ukifuatilia mijadala yetu hapa.
Nafuatilia hapo, namuona Ally Kamwe anapopangua hoja za kwamba kombe ndo tumeanza au sitaki kuingia sana, naongea kwa tahadhari.
Haya, sasa najua unajiandaa kwenda leo kuna uzinduzi wa Ikulu pale Chamwino
Ndio.
huko Dodoma, sawa. Tulikuwa hapo awali tunaangalia kwamba fedha mama ile juzi alivyokuja hapa Azam aliongeza kiwango, labda unaweza ukatufafanulia. Alisema kwamba kwa ushindi, kwa mfano Yanga akishinda 2-1 au 2-0 anapata zawadi. Sasa vioja vioja, unajua kuna vioja vikaibuka katika mjadala. Je, 2-2 inakuwaje? Sare ya kwanza, sare ya pili, labda wameenda penalty. Yani watu wakawa kusema basi ngoja tuongee na Msigwa. Yeah.
Uzuri wa hatua hii lazima mshindi apatikane, na mshindi lazima apatikane kwa magoli. Kama itakuwa sare kwa dakika 120 kwa maana ya 90 na nyongeza za 30, maana yake timu zitakwenda kwenye matuta. Kama timu zikienda kwenye matuta, itajulikana nani amefunga mengi kuliko mwingine ili apate zawadi. Tulikotoka tuliweka sharti kwamba penalty hazihusiki, na nikasema hili litaangaliwa kwa jicho tofauti. Kwa hiyo hilo litabaki kuangaliwa kwa jicho tofauti. Lakini alichokisema mama, kila goli ni shilingi milioni 20, ni kila goli na sio kila ushindi. Yaani kama Yanga watafunga magoli mawili basi ni milioni 40. Kama watafunga matano ni milioni 100. Kama watafunga moja ni milioni 20. Kwa hiyo ni kwa kila goli shilingi milioni 20. Hata kama wale wapinzani watafunga magoli pia, lakini mama anahesabu yale ya Yanga. Kwa hiyo ni kila goli ndio litakuwa milioni 20. Huo ushindi wa baadaye kama itakuwa timu zimetoana kwa matuta kwa penati, basi mama ataangalia, lakini donge halitakosekana.
Labda Mheshimiwa Msigwa tujue kwamba je, kama Yanga anafungwa 2-1 bado atapewa zawadi au kwa sababu amefungwa atakuwa apewi zawadi?
Atapewa zawadi ya goli moja lilofunga.
Lakini tuko naona kama inaonekana kama kwa kauli ya mama ilikuwa inaonekana kama vile anatakiwa ashinde ndio apate zawadi.
Kila goli atakalofunga atapata shilingi milioni 20.
Na ndio maana hata tulikotoka huko kuna wakati timu zimefungwa Yanga na Simba na bado tuliwapatia hela. Si unakumbuka?
Hapa mheshimiwa. Aliyefungwa ni Simba. Hayumo. Sawa kidogo. Hayumo yeye.
Haya, nafikiri tumetosheka. Eh?
Ufafanuzi ni mzuri.
Tumetosheka. Labda kama una neno la kumaliza.
Lakini pia nawapongeza sana Azam TV kwa jinsi mnavyopromote michezo.
Naam.
Kwa kweli haya mafanikio makubwa ya hizi timu zote pamoja na juhudi kubwa zinazofanya na timu zenyewe. Nimemwona Ally Kamwe hapo anazungumzia mipango na mapinduzi ya mifumo, lakini Azam TV mmeleta chachu kubwa sana ya kuweka msukumo, watu wamependa michezo, wengi wamejitokeza, timu zimekuwa imara na ufadhili mnaotoa huo udhamini mnaotoa pia unasaidia sana timu. Hongereni sana.
Asante sana Msigwa.
Natamani wakati nikiwa kiongozi wa timu ya Majimaji ningekutana na hii bingo da timu isingeshuka daraja ile.
Wanachangishana kule. Si wanachangishana kule Majimaji tumesikia.
Ifanywe
Sawa sawa.
Asante sana Msigwa. Haya, nafikiri tumeridhika, si ndio?
Asante sana.
imekaa vizuri.
Fanuzi clear kabisa.
Tumeridhika kabisa, eh?
Fanuzi clear kabisa. Maana hapa alishaanza
Clear kabisa.
Ali
Watu walikuwa
Faustin.
atasaidia kumsaidia kumpa nani
wanawapokonya pesa
Zile za nani mshapata?
Faustin alikuwa anataka kupunguza.
faul.
Zile mshapata zile za Afrika Kusini.
Ule mzigo unatoka leo Dodoma, unatoka leo Dodoma.
Ah, mtoto leo.
Leo Dodoma. Zindua Ikulu Chamwino, Yanga tunapewa kibunda chetu pale.
Ah.
Unajua kuna level, unajua kuna tofauti ya fainali ya CAF na fainali uzeeni ile alichoki ya nani ile?
Finali zeni
Nani ile?
Alichoki Twanga.
toka pepeta
Alichoki sasa ndo tofauti. Fainali ya CAF Ikulu inazinduliwa kwenye historia, Yanga tupo tunapewa kibunda chetu. Fainali ya uzeeni ndio ukienda kwenye vikao kama juzi ya mama alivyokuwa amekuja kutembelea Azam TV hapa. Unakaa mwisho kule.
Ndio finali uzeeni.
Fainali uzeeni sasa mama anazungumza unachangia nini kwenye mpira? Wewe msimu wote kuanzia timu ya vijana mpaka ya wazee mmetoka kapa, unachangia nini kwa rais? Unataka uongee naye nini?
Haya, tuhesabu Yanga mna mpaka sasa hivi kibindoni
Mpaka sasa hivi zimeshafika, unazungumzia fedha makombe shaka.
tuzo, kombe kwa mwaka huu.
Mwaka huu tayari tuna ngao. Tuna
ligi tayari.
NBC Premier League mara 29 tumeongeza. Tuko fainali ya CAF Confederation Cup. Timu ya kwanza ya Tanzania. Hii nayo bibi mama liangalie hili. Fainali hata kama 50 kidogo tungepewa.
Sasa
Alafu tunatafuta nusu fainali, tunakwenda fainali nyingine Azam Sport Federation.
ASFC
Tukitoka hapo
natafuta ubingwa
tunachukua ile milioni, maana sasa hivi ni jumla kama 95 mama aliyotupa jumla, plus hiyo hela ambayo tutapata CAF
hiyo 4 B.
4.7 mtaipata
4.7 tutachukua, tutajumlisha inshallah, tutajumlisha alafu tutawaita hawa ndugu zetu, maana wana shida ya posho, mabonus.
nani? Simba.
Ndio tutalipa mmoja mmoja, watoto wa watu waweze kuteseka, alafu sisi tupo.
Lakini Ali
Tutaita we chama, posho yako ngapi? Naandika pale. Natia saini pale. Ta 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 ta. Nenda. Njoo we Bareke, ngapi posho yako ulicheza?
tuache nani,
Tutahakikisha.
Siasa za football,
tuzungumze football, tuache na mambo ya makolo kwanza.
Kwa hiyo sisi kuwasaidia hawa ni siasa.
Hiyo ni siasa, hiyo ni siasa.
Wanataka wafe na njaa.
Hawezi.
Wanataka wafe na njaa she.
Sioni Yanga wa kuisaidia Simba kwa sababu
Sisi mimi si ndo kiongozi wa Yanga nakwambia hapa.
Ali, kuna hoja jana kupitia Mshike Mshike, tulizungumza hapa kabla hujaingia.
haiwezekani kuisaidia Yanga.
Kuna mmoja wa mashabiki wenu kutoka mkoani Tabora, kupitia Mshike Mshike alizungumza kwamba ile ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba mtapewa usafiri kwenye mechi
Sio usafiri, tutapewa ndege she. Usafiri si bajaji. Sema Yanga atapewa ndege.
sawa, mtapewa ndege kwa ajili ya mchezo wenu wa mkondo wa pili. Hoja ikawa kwamba ndege ile itabeba mashabiki pia, sio? Hoja ikawa ni kwamba ni kwa namna gani Yanga itawashirikisha mashabiki kutoka kwenye kila kona ya Tanzania.
utaratibu kwa ujumla na linki
Ndio kilio chao hicho. Pengine kama unaweza
Sio kilio, sio kilio.
na linki
Yeke sawa kwa sio kilio. Mashabiki hawajalia.
maoni.
Ni maoni, sio kilio.
maoni
Cha kwanza kabla hujaenda hapo Sheikh. Sisi tumekuwa timu ya kwanza kutengeneza mfumo mzuri wa kusafiri na mashabiki wetu kwenye mechi ya nusu fainali. Hili hamkulizungumza. Hili hamkuliongea popote, hata kutupongeza tu bwana Yanga walitengeneza mfumo mzuri, mashabiki 10 wakasafiri na timu kwenda kwa Madiba kwenye mechi ya nusu fainali.
Kaka,
Hilo
Sio 10, sio wale 50 waliotoa mheshimiwa rais.
hilo si kwenye Mshike lilizungumzwa kaka.
naanzia kwenye nusu fainali muone kwamba swala la Yanga kusafiri na mashabiki sio jipya. Kabla ndege haijakuja tulishakuwa na mfumo mzuri ambao mashabiki tulisafiri nao nusu fainali. Hili kwanza mngetoa hata credit bwana Yanga mmetengeneza kamfumo fulani hivi. Watu wametoka Ngara huko shekhe. Kwa mtu mara ya kwanza anafika Dar, yaani mara ya kwanza kafika Dar na akaenda airport, kapanda ndege kaenda kwa Madiba.
Imekwenda kutimiza ndoto za mtu kusafiri na klabu yake kwenye semi final. Ile hamkutupa sifa hata kwa bahati mbaya tukusikia tukisifiwa.
Huo ni wajibu wenu.
No, Ali,
Unaona sasa? Kwa hiyo kwenye hili mmetengeneza hoja iwe vilio.
Yaani kuna kitu ni wajibu wako.
Ile mmeita wajibu wetu.
Sasa ukitimiza wajibu wako sisi tutakusifu kwa wajibu, wakati wewe umetimiza wajibu wako.
Hapana, sio wajibu shekhe.
Haya jamani.
Kutengeneza ule mfumo. Wewe nimpe jibu lake la msingi sasa bwana. Baada ya maelezo hayo mazuri ndio kujibu kwanza. Kama wewe utakuwa utupongeze. Yaani before swali lako hujaleta, ibidi wewe useme kwamba Yanga tunapongeza kwa mfumo mzuri wa nusu finali, mmepeleka mashabiki kule Afrika Kusini.
Ali kwenye hilo na kwenye hilo napingana na wewe kwa sababu
Imekuja fainali sasa, kuna ndege imetolewa na Mheshimiwa Rais. Yaani ungelijenga hivyo swali lako. Ningeona bwana kwanza ame appreciate ulichokifanya kwenye semi final, alafu tunakwenda au sibishane shekhe.
no.
Hapo unazungumza na mtu ambaye ana miaka 13 kwenye newsroom. Umeona miaka mingapi? Wewe unajua DLFA iko wapi?
Tulia kwanza. Tutarudi tena kwa Ally Kamwe na ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala ya ndege. Ally Bakari yuko Ilala. Ali, hem tuambie hapa tunaye Ally Kamwe, tuna panel. Hem niambie huko kumeamkaje, na tayari hapa amekabidhi jezi ya ubingwa wa NBC Premier League ya msimu huu kwa kipindi cha Kurasa. Vipi huko mtaani?
Ama asante sana Filipo Cyprian, nimewafuatilia vyema mjadala huo. Nimemsikia hapa afisa habari wa Yanga Bwana Ally Kamwe anasema Yanga ndio timu ya kwanza kutengeneza mfumo mzuri wa mashabiki kuweza kusafiri na timu ama kwenda kuishabikia timu yao. Kama ulivyotangulia kusema, sisi tumeamkia eneo la Ilala na hapa ni karibu kabisa na hapa Mchikichini, soko lile la Mchikichini, lakini pia sio mbali sana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kwa sasa ni mpya, Bwana Albert Chalamila. Lakini hapa kuna magazeti hapa. Sasa tuangalie kidogo magazeti yanasemaje, alafu kisha tuzungumze na mashabiki ama wale ambao huwa wanapenda kufuatilia habari za michezo. Miongoni mwa magazeti ya michezo ambayo tunayo hapa, lipo gazeti la Champion, lakini pia lipo la gazeti la Msimbazi na lipo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion lenyewe limeandika hapa habari ya kwamba Mbrazili Simba atangaza balaa zito. Lakini pia kuna habari inasema baada ya kukiwasha Mayele aitikisa Afrika, Waarabu watuma ofa za kufuru Jangwani. Bila shaka Bwana Ally Kamwe atatolea ufafanuzi habari hii. Anasema striker Msauzi kumrithi vigogo wa haha kumbakisha. Lakini pia kuna habari huko anasema Nabi ashusha full kikosi cha Kafu. Na chini huko kuna habari ya kwamba Robertinho aingia anga za Nabi. Hizo ni habari ama miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Champion. Gazeti la Msimbazi na lenyewe limepambwa na rangi zake kama unavyoona jina la Msimbazi. Habari kubwa ni kwamba kikosi kipya Simba 2023 2024 hatoki mtu. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa kwa gazeti la Msimbazi. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limepambwa na rangi za njano. Hapa imeandikwa Yanga kishua zaidi yaingia kwenye anga za wakubwa Afrika. Yule beki Mayele sio mtu mzuri. Yule beki anasema Mayele sio mtu wa kawaida, kama mnakumbuka yule beki ambaye Fiston Mayele alimkimbiza sana katika lile goli la pili ambalo lilifungwa na Musonda ama Kennedy Musonda katika mchezo ule wa mkondo wa pili wa CAF Confederation Cup kule Afrika ya Kusini. Bwana yupo hapa jamaa wa Yanga na jezi yake kabisa. Bwana mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Hamisi Mchilimba.
Bwana na jezi yako kabisa. Sasa hivi unapata nguvu ya kuvaa jezi, sio?
Kama kawaida.
Nini kinakupa nguvu ya kuvaa jezi yako?
Timu yetu mzuri, timu yetu bora na nafanya vizuri.
Kipi kimekufurahisha zaidi sasa hivi, ligi ya nyumbani ama kimataifa?
Ligi ya kimataifa, sababu ligi ya nyumbani tumezoea.
Umezoea?
Tumezoea.
Huu ni msimu wa pili, umezoeaje? Kwamba mara mbili tu tayari ushazoea?
Ni mabingwa ya kihistoria, mabingwa mara 29 sasa hivi.
Bado mabingwa wa kihistoria ama ni mabingwa?
Mabingwa ya kihistoria.
Bado wa kihistoria?
Mabingwa, mabingwa.
Haya sawa. Bana hebu sogea hapo. Hebu sogea hapo kidogo, sogea samahani. Mambo vipi?
Safi.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ayubu John, katibu mkuu wa tawi la Simba Sports Club Karume Unstoppable.
Bwana wewe umesema ndio katibu mkuu wa tawi lenu hapa. Kwanza mwenendo wa ligi yenu msimu huu na wa timu yenu msimu huu unauzungumziaje?
Mwenendo umeenda vizuri kidogo, lakini tulikuwa na matarajio makubwa kuchukua mataji yetu, kwa sababu tumepoteza kwa miaka hivi miwili, mwaka uliopita na mwaka huu, tuseme miaka miwili, lakini kuna sehemu tulikosea ambayo tunapaswa kufanya marekebisho, na naamini viongozi wangu watafanya marekebisho makubwa, hususan kwenye usajili, kwa sababu ndio ligi inaelekea ukingoni. Kwa hiyo naamini kwa msimu utakaokuja tutafanya vizuri zaidi.
Unataka parekebishwe sehemu gani zaidi katika kikosi chako ili kufanya vizuri katika msimu ujao?
Marekebisho yanaonekana. Kwa mfano idara ya backline tunaweza kufanya marekebisho. Kwa mfano beki wa kati tunaweza tukatafuta pale tukaongeza Saidiana na Ilonga. Halikadhalika pia ukiangalia idara ya ushambuliaji, sisi tumefeli kwa asilimia kubwa kwenye idara ya kuscore, kwa sababu tulivyokuwa tuna convert magoli yetu tunatengeneza chances zinakuwa nyingi, lakini kuziconvert inashindikana kwa sababu unakuta Baleke ndio yuko peke yake kule mbele, lakini wasaidizi ambao watu ambao walimzunguka kidogo kulikuwa na changamoto, walikuwa wascore sana. Inatakiwa namba ziongezeke, ambao kama ni winga zote ziwe na uwezo wa kuscore. Ina maana kama kwa mechi moja tuna uwezo wa kupata angalau goli 3 au mpaka 4, mimi naamini hata nusu fainali klabu bingwa Afrika tunaweza kufika kwa msimu utakaokuja, kwa sababu ukiangalia Simba ilivyocheza haijacheza vibaya. Unaona tumeenda kwa Waarabu kule, tumecheza na Wydad, tumecheza vizuri, kwa sababu kitendo mpaka tumefika hatua za kupigana mikojo ya penalty sio mbaya, kwa sababu investment ya Waarabu ni kubwa, lakini sisi tunajifunza kwamba inatakiwa tuinvest zaidi, na maana tuongeze wachezaji wazuri zaidi ambao wenye quality ya kutufikisha hatua ya nini ya nusu mpaka fainali, au tukalete kombe la klabu bingwa Afrika, sio shirikisho. Kombe la shirikisho kwa wakati huu sisi hatuitaki.
Yanga wametinga fainali ya kombe la shirikisho hilo ambalo umelizungumza. Wakati Yanga inatinga fainali, wewe kama shabiki wa Simba kwanza ulijisikiaje?
Siwezi kazisia vizuri kwa sababu ni watani wangu, kwa sababu wakifika fainali ndio mara ya kwanza miaka 88 hawajawahi kufika fainali. Sisi tushawahi kufika 93 na 74 tushawahi kufika nusu fainali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo na wao kidogo watapata kijichaka cha kujitambia kidogo.
Wenyewe wanasema ya kwamba nyinyi mlitinga fainali, sio kombe hili. Hili limeanza katikati hapo kuitwa hiyo kombe la shirikisho barani Afrika, wakati ule iko na majina mengine ambayo yaliunganishwa kisha yakapatikana hili. Ndivyo wanavyosema. Wewe unawajibu vipi?
Hapana, unajua nini? Inatakiwa wakati mwingine tutoe elimu. Kwa sababu gani? Wanashindwa kuelewa kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa na mdhamini ambaye anaitwa nani? Charles Abiola. Sasa Abiola alikuwa mdhamini wa kombe hili la shirikisho, lakini unajua Watanzania kwa kupotosha, hata waandishi wa habari wakati mwingine inatakiwa mwape elimu kwamba kipindi hicho tulikuwa na makombe matatu. Makombe haya yalikuwa kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa na kombe la washindi ambayo ilikuwa inachezwa kwa wakati huo. Lakini watu wanashindwa kuelewa, wanawazipia kicha kwamba kombe la Abiola. Abiola alikuwa mdhamini especially kwa mfano kama sasa hivi unaweza kusema kombe la Azam Sports Federation. Sio kweli, Azam ni mdhamini. Kombe la TFF lilikuwepo tangia enzi hizo. Kwa hiyo inatakiwa waelewe vitu kama hivi. Sisi Afrika 93 hiyo tumecheza na Stella Abidjan. Hapa nadhani kuna wengine labda wazaliwa, wengine walikuwa hawajazaliwa. Kwa hiyo wao ni mara ya kwanza miaka 88 tangia Yanga ianzishwe ndio leo hii wanafika kombe la shirikisho fainali. Kwa hiyo tunapongeza, ingawa tunaweza kuweka kapongezi kadogo kama mtani, lakini bado sisi rekodi yetu hawajafikia wana Yanga.
Sawa sawa. Hebu ngoja tuzungumze. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu? Upo vizuri? Mbona umeinama muda mrefu sana? Ulikuwa unaangalia habari gani pale katika magazeti?
Mimi naangalia tu usajili unaoendelea hapo wa Simba.
Usajili wa timu gani? Ehe. Habari gani umeipata hapa?
Habari bwana ni pale kati tu pale. Namba 6 na beki namba 4. Inatakiwa tuipate pale. Na mbele pale apatikana nani? Forward nyingine ya kumsaidia Baleke na kipa, basi ndio kilichobaki. Na hiko ndio kilichotufelisha mwaka huu hapa. Umeona, na viongozi wawe makini katika usajili huu ndio utakaofanyika.
Sawa. Naam, Philip Cyprian, umeweza kumsikia huyu shabiki wa Simba anatoa ushauri kwa yale ambayo anahitaji yafanyiwe maboresho ili msimu ujao timu yao iweze kufanya vizuri katika michuano ya ndani, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Nirejeshe kwako Philip Cyprian. Hapa nilikuwa na mwenzangu hapa Hussein Idi ndiye ambaye yupo nyuma ya kamera.
Asante sana Ali, na sisi hapa tutajaribu kuangalia kama tutaweza kumpata Ahmed Ally naye aweze kuzungumzia, maana mashabiki wametaja kwamba eneo la goalkeeping inahitaji mtu, beki inahitaji mtu na striker inahitaji mtu na kiungo
Yaani sio timu nzima. Huyu alianza beki namba 4 pale akaanza kumbuka kiungo pia kidogo, kumbuka striker naye kidogo, baadaye kipa na kipa.
katika nafikiri tuta
Ungempa muda huyu. Alikuja mpaka na mwenyekiti na kocha.
Haya jamani, tutajaribu kuangalia kama Ahmed Ally atakuwa katika nafasi nzuri tuweze kuzungumza. Tumalizie, muda unakwenda, muda unakwenda kwa kasi sana. Tumalizie hilo la ndege, mashabiki alijakaa sawa bado.
Eti nafasi nzuri ipi hapo?
Lakini bado nadhani la ndege mashabiki nani, labda tuambie kuhusiana na hii issue ya nani ya mshambuliaji wake kwanza.
Bana, issue tumesema hivi, yes, tunacheza kwanza mechi ya nusu finali ya Azam Sports Federation.
Sawa,
Baada ya hapo tuna wiki nzima ya maandalizi ya kwenda kwenye mechi ya finali ya nyumbani.
nusu finali.
Utaratibu wote Wa jinsi safari itakavyokuwa, uongozi wa Young Africans utautangaza public. Sababu ujue hii tumepewa usafiri wa ndege na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu. Kwa hiyo hamna janja janja hapo. Lazima tuweke public idadi ya watu ambao watasafiri na timu kwenda South. Na hapa jana unajua kwa mara ya kwanza Filipo nimepokea message ya ex wangu mmoja hivi.
Si
Kanisalimia. Kajua huyu anataka ndege huyu. Ali, mambo nimekumisi, kaambia wewe unataka ndege. Atakushtukia.
Na Ali, kwenye wakati unahitimisha draw ya twin zetu kwa Madiba, ulisema kwamba kama mtafanikiwa kwenda fainali kutakuwa na program nyingine kama ile kwa ajili ya kwenda kule, itakuwepo
Ali.
Sahihi kabisa.
ama?
Ndio maana nakwambia tumetua nchini usiku jana, leo ni weekend, viongozi wengine wakubwa wako.
Bila shaka unaenda Singida au uendi
Afu unajua kuna mtu nimemdanganya kipindi kimerekodiwa hichi. Sasa hivi anajua niko Singida. Wewe umeuliza swali hapa hewani. Viongozi wakubwa wengine wapo Dodoma, kuna mechi Singida. Kwa hiyo naamini on Monday tutakuwa na programu nzuri kabisa kuwatangazia watu kuhusu taratibu za safari, taratibu za mechi. Of course na mechi kubwa ambayo taji sana kuipigia kelele, na hii sio mechi kwa ajili ya Yanga tu, ni mechi ya Tanzania kuionyesha Afrika tumefikia level ipi ya kuandaa mchezo mkubwa. Sasa hizi kuna taarifa zinaendelea kuhusu Tanzania kutaka kuandaa AFCON. Sasa hii ndio platform ya kuionyesha. Hiyo kuna taarifa kumuomba mtu kwa maneno, alafu kuna kumuomba mtu kwa vitendo. Kwa hiyo ndio opportunity ya Tanzania sasa jumla kuonyesha Afrika kwamba tuko ready kuandaa michezo mikubwa. Kuna jambo la Fiston Kalala Mayele.
Baba kidogo. Yeah, of course. Nataka tuzungumzie hapo.
Mwanzo Faustin leo siku katoka. Alisema Mayele yupo sokoni kwa kiwango chake.
sokoni?
Niwaambie ndugu zangu, hakuna soko Mayele anaweza akaenda sasa hivi. Sio la Buguruni, sio la Mtogole, sio la Tandika Stili, popote pale. Hamna soko Mayele utampeleka. Mayele ni mchezaji wa Young Africans, yuko na contract bado tena ndefu na Young Africans.
Miaka mingapi?
Ila sasa miaka ni siri yetu shehe.
Miaka mingapi?
Tuseme mwanze masuala ya TFF hapa vikao. Ila sasa football bwana ni biashara. Unaelewa bwana? Unajua kuna tofauti ya kusema mchezaji ipo sokoni maana yake sisi tunamuuza.
No, of course.
Unaelewa bwana? Lakini football ni biashara. Cristiano Ronaldo aliondoka United akiwa mchezaji anayependwa zaidi business. Na miongoni mwa kitu ambacho klabu inafanya ni hizo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo kama itakuja ofa bwana bilioni 20,
Kuna timu,
Kwa ndo thamani yake hiyo.
bilioni 40, nategemea sasa tutakapo value vizuri pale.
Ndio thamani yake. Yaani tuzungumzie kama uongozi. Kwa uongozi thamani yake ni bei gani nafikia kabisa?
Bilioni 20. Yaani Mayele mmoja ni sawa sawa na uwekezaji wa Madunduka. Bilioni 20, 20 bilioni unamchukua Mayele. Kwa hiyo kama unataka kumchukua Mayele, uza timu moja alafu uje umchukue. Uza kwanza timu yako, uwekezaji wote, uje umchukue Fiston Kalala Mayele.
kuna nyongeza wachezaji msimu ujao bila shaka.
Kwanza rais ameshasema juzi, wewe kufuatilia Tumemchukua
Sawa, yani zaidi zaidi.
Labda Philip.
mchezaji South Africa, Afrika Kusini, mshambuliaji Afrika Kusini. Unajua mimi bwana shida mimi siri sinaga.
Mshasaini.
Ninapoenda kuongea sasa nikataja hapa.
Ila Philip na chamana mtaje tu.
Tukamuonyesha bwana Tanzania kuna kipa mwenye thamani ya bilioni 2, tukamuonyesha clip. Akamwangalia. Yule jamaa akacheka sana. Ah, cheka nini akutuambia? Akaangalia ile clip, huyu ndo bilioni 2 huyu. Akacheka sana mshambuliaji yule. Mzee wa mapiano huyo. Akamwangalia yule kipa.
Nani huyo sasa?
Si striker jipya la Yanga huyo.
Nani jina lake?
Mapiano huko, akamwangalia. Naona bilioni 20 ndo kipa ndo bilioni 20. Akacheka tu. Kwa hiyo niwaambie wananchi. Hichi tunachokifanya msimu huu, msimu ujao ni mara mbili yake.
Na msimu ujao hasa mimi nakwambia Ali ndio kitakuwa kipimo sahihi cha Yanga.
Hichi sio kwa hiyo.
Haya hapa hii imekuwa kama follow kwangu mimi.
Fluke Mtaongea yote mwaka huu.
Sana. Kwa hiyo msimu ujao ndio utakuwa hasa, kwa sababu msimu huu hata Yanga wakati inaenda kuna wakati mpaka watu wanasema unajua hata mechi ile ya mwisho ya Club Africain hapa Yanga ilivyotoa sare hapo, nakumbuka hata mwenyewe ulikuwa umeongea kwa unyonge sana wakati ule.
Yaani mwaka huu mtasema yote, hamna mtakachoacha. Unyonge upi?
Unyonge sana uliongea kwa unyonge sana wakati timu kwa yani timu da huko hadi mashabiki wanasema tungejifunza kwa mnyama jana, wenzetu Simba wanajua kucheza mechi za nini za kimataifa, lakini sasa
Upi shehe? Yaani Kalala yuko wapi?
Lakini Yanga inaonekana sasa hivi inaweza kucheza mechi za away sana.
Yanga imepenya away, imejifunza kitu kikubwa sana.
Yeah, of course.
Unasikia Philip, mimi kitu kimoja ambacho nakiona kwanza, huwezi kuacha kuwapongeza Yanga kwa hatua waliofikia.
Ah, kweli.
Basi kweli.
Yaani hatua yao ni kubwa sana. Lakini mimi huwa nikikaa na mwenyewe nikifikiria naona kuna sehemu ambao Yanga hawakutimiza target yao ya kwanza. Target ya kwanza Yanga ilikuwa ligi ya mabingwa. Tunakubaliana ile.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Target yetu sisi ilikuwa ni kufanya vizuri kwenda kwanza kwenye group stage ya michuano ya Afrika msimu.
Ya ligi ya mabingwa.
Ambayo ilikuwa
Ligi ya mabingwa
Bana, president hakuna mara alisema Champions League.
Ndio ilikuwa mashirika.
Nyie sasa mnafanya wrong quotation.
Lakini si ndio mlikuwa kwenye Champions League?
Tulisema tunataka tufike hatua ya group stage ya michuano ya Afrika.
Hapana. Baada
ndio ilikuwa
Ndio
ya kutoka
mafanikio yenu.
ilikuwa lengo letu.
Champions League kwenda huko.
Bana shaka. Sasa mbona unamlisha maneno rais wangu?
Of course hata mimi nakumbuka alizungumza, alisema kwamba ni mashindano gani.
Unakumbuka? Alisema kwamba lengo letu tucheze hatua ya makundi ya michuano ya Afrika. Afrika kuna Champions League, kuna Confederation.
Na Confederation.
Ukicheza Champions League hatua mbili, ukifail qualify kule unakuja huko. Kwa hiyo tungetolewa sisi na Club Africain, maana yake tungekuwa tumefeli kutimiza malengo ambayo tulikuwa nayo. Tumefika group stage ya CAF Confederation, maana tulifikia malengo ambayo club tuliyaweka.
Ndio lengo kuu lilikuwa hilo, kufika group ya ilijiwekea hizo.
Sasa ukifika pale shekhe, unafanya tathmini yako. Fika group stage, tuna Mazembe, tuna Monastir, tuna nani?
Bamako.
Bamako wale jamaa.
Yeah, Bamako yeah.
Bamako.
Tunaangalia squad yetu, tunaangalia vikosi vya mabwana. Mnafanya tathmini. Sio kwa sababu tumefikia malengo tu ndo basi. Tufanya tathmini tukaona kumbe tukiongeza nguvu kidogo hapa tunaweza kutoboa kwenye hili kundi. Mungu ametusaidia, tumemaliza, tumekuwa vinara. Tumefika robo finali, tumeangalia, unamkuta Rivers. Huyu Rivers tukamtazama vizuri kwenye darubini zetu. Ni timu ngumu, lakini sisi tuna quality ya kumtoa huyu. Tukaenda tukampiga kwake mbili. Tumefika nusu finali Marumo, ambako watu wote wakasema sasa Yanga hapa ndo mwisho wake.
Kigumu
Marumo kamtoa Pyramids, hapa ndo mwisho. Lakini sisi tunakwenda kwa hatua, tunachungulia huyo mtu. Sio hata kudanganya watu, watu tukichungulia hii mechi hii. Tukamwangalia Marumo vizuri, tukasema huyu tunamtoa. Na nawaambia hapa tarehe 4 mwezi wa 6 nyie mtakuja pale airport kupokea ubingwa wa Afrika. Tunacheza na Usma finali. Mtakuja airport nyie wote. Filipo, wewe unaenda Algeria Filipo. Jina lako nimeliona umetuma. Wote mtakuja tarehe 4 airport kupokea ubingwa wa Afrika. Tunacheza mechi ya finali.
Sasa mbona una kolomelo?
Sasa anaangalia sana, anaangalia sana. Jina lako lipo nimeliona shehe. Maana message ni nyingi.
Bwana, shukrani sana.
Kukuza.
Jamani, shukrani sana. Tupo na Ally Kamwe pamoja na Faustin, Kinga, Molandi, Nkini pamoja na Michael. Bila shaka wame
Shike basi.
niseme tu kwamba siku ndio hii na leo kuna mchezo wa Mamelodi, eh?
Chukua jezi.
Mamelodi leo anacheza Mamelodi na Wydad.
Na Wydad. Na Wydad Casablanca.
Wydad. Okay, asante sana, siku njema.
Na ukitaja Wydad ujue una chukua jezi yako Filipo.